Kazi.
Okay, nataka uniambie income tatu zinazotokana kwenye website.
Okay, kwenye website.
Kama mtu tayari mimi na website, sasa income yangu ni wapi?
Okay.
Kwa tatu.
Sawa. Kwenye source of income kwenye market ya technology sasa kwenye website ndagusia na kwenye Android pia.
Ndio.
Naona kwenye Android na kwenye iOS. Sijua kwenye iOS vizuri kwa sababu sijafanyia kazi sana kwenye platform iOS. Pia kwenye Android. Yeah. Source of income mara nyingi asilimia kubwa ya kwanza kabisa ambayo madeveloper wanaitumia ni kwa kutumia advertisement.
Advertisement, okay, sawa.
Yeah. Ya pili huwa anakuwa ni kwa kutumia paid service.
Paid services.
Paid services. Mfano kama mtu ana website yake, labda anakwambia ununue, au anakwambia lipia subscription ya kwa mwezi.
Subscription, okay.
Yeah. Method ya tatu inakuwa ni kuuza data.
Uza data.
Yeah, mfano kama umeingia kwenye website, mtu anakwambia kwamba accept, kuna muda pale amekuza kama accept terms and conditions. Ukisoma zile terms and conditions anakwambia kwamba hivi tuna collect data zako tutaziuza kwa ajili ya advertisement.
Ah, oh, hapo nimeshtuka. Hapo nimeshtuka.
Sasa kuna ile sasa wewe unasoma ukiwa unasoma zile accept terms and conditions, watu wengi wasomaji.
Watu wengi hawasomi, hata mimi niko. Nimepaka hivi.
Lakini kwa kutoka ndani wamekwambia kwamba tutachukua data zako, kuna watu, kuna makampuni tutayauzia kwa ajili ya wao makampuni hizo data, lakini lazima watueleze namna gani ambavyo data zako zitatumika. Watakwambia makampuni ambayo tutawauzia watazitumia labda kwenye advertisement, yeah, labda au kwenye education yao. Wewe una accept pale. Kwa hiyo ni message tatu. Ya kwanza ni through advertisement, paid service pamoja na nini na hizo kuuza data. Huwa tuna
Hivi ya sales yako unakuwa unafikiria kuona pia unaanza biashara yako.
Kwanza biashara yako.
Okay, sawa. Kuna